Naam. Michuano ya kinyang'anyiro cha kuwania taji ya mpira wa magongo ya wachezaji watano kila upande itarejelewa wikendi ijayo baada ya kung'oa nanga wikendi jana ambapo timu zaidi ya 10 zilishiriki. Mashindano hayo yananuia kuziandaa timu kushiriki msimu mpya ambao ulitatizwa na janga la COVID-19. Na kwingineko ni kwamba Old Town iliwalemea mahasimu wao mabao 2-0 na kuibuka mshindi wa kipute cha kombe la Super la Machele kilichojumuisha timu 16 jijini Mombasa.
Timu ya Old Town ilituzwa shilingi 60,000 na taji ya kombe la Machel kufuatia ushindi wa bao 2-0 dhidi ya timu ya Ziwani kwenye fainali iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Mvita jijini Mombasa, huku Ziwani ikituzwa shilingi 40,000. Mabao kutoka kwa Charib Ali na Omar Abdulala yaliisaidia Old Town kushinda kipute hicho kilichojumuisha timu 16 kilichonuia kuwahimiza vijana kujielimisha katika masuala ya siasa ili waweze kuiboresha nchi hii katika miaka ijayo.
Tournament hii ni kuhakikisha vijana wetu wa Mvita washikane kama timu moja, kama undugu, kuondoa grudge za vijana za mitaa. Tunawahamasisha vijana na tunawasaidia kwa wahusika wa kutoa ID, waharakishe vijana wapate ID zao kwa mapema ili wapate kushirikiana kwenye exercise ya election inayokuja.
Kwingineko, kinyang'anyiro cha kuwania taji ya mpira wa magongo ya wachezaji watano kila upande kitapumzishwa wiki hii baada ya kung'oa nanga siku ya Jumamosi, ambapo timu ba ya Blazers iliandikisha matokeo bora zaidi kufuatia ushindi wa bao 8-0 dhidi ya Sliders kwenye kitengo cha wanawake. Sliders itaazimia kujirejeshea hadhi itakapojitosa ugani dhidi ya timu ba ya chuo kikuu cha Strathmore wikendi ijayo. Wakati huo huo, timu A ya Strathmore itachuana na timu A ya Blazers. Katika kitengo cha wanaume, timu A ya Strathmore itamaliza udhia na Western Jaguars kabla ya kuchuana na timu B ya Kenya Police, ambapo pia imeratibiwa kuchuana na Jaguars, nayo timu A ya Polisi ikabiliane na timu A ya Wazalendo. Katika matokeo ya wikendi jana, Kenya Police ilitoa ubingwa wa bao 4-3 dhidi ya Strathmore, huku Wazalendo ikishinda bao 9-1 dhidi ya Strathmore B. Timu ya wanawake ya Jaguars iliipiku Strathmore mabao 4-1 kisha kutoa ushindi wa bao 7-1 dhidi ya Wazalendo.